Kila mmoja achukue kitambulisho chake, wala si kwa sababu ya jambo jingine. Kila mkiwa na wingi wenu inatusaidia sote. Sasa mkiwa mtaambiwa ya kwa nyinyi ni wachache, kesho pale ndo mtakuja kuambiwa kwa nyinyi sio shareholders, sijui sio nini, idadi zenu hazitoshi, sijui mambo ya kuambiwa lugha ambazo kwamba ni za kugawanya Wakenya. Na mimi nitawaomba, angalieni vile mmekaa sasa hivi. Hapa kuna Wakristo, kuna Waislamu, sio? Na nyinyi ni eneo moja tu la Shanzu. Hapa kuna watu ambao kwamba ni wa kabila tofauti tofauti, ambaye kwamba ni Mkikuyu, kuna Mjaluo, kuna Mswahili, kuna Msomali, nyote mko hapa na mmeishi kama kitu kimoja, kama ndugu, kama jamii. Musikubali siasa za kuja kuwagawanya, siasa za peni mbili, tafadhalini. Hiyo musikubali hata kidogo. Ni rahisi. Kwanza unajua wanasiasa wanapenda sana zile video za WhatsApp status. Mwazijua zile? Ya kwa unaona vile nilivyomtukana, ili watu wachukue ile video iweke TikTok nini, kisha baada pale athari yake ni nini? Sio? Baada pale athari yake ni nini? So mimi nitaomba muchukue vitambulisho vyenu. Mombasa ni ya makabila wote. Muhimu wewe unaishi hapa, twakuheshimu. Muhimu wewe ni mtu unasoma hapa, tunakuheshimu. Sio kama kule kwengine unasikia kwa sijui shule zetu hatutaki kuona watu wengine. Hata tungelikuwa tuongea hivyo, ile Shimo la Tewa singelikuwa watoto wote ni wa kabila moja peke yake. Mbona hii shimo iko na watoto wote? So musiingie katika umtego wa ukabila katika hii Kenya. Never ever allow yourselves to go in that direction.